Ngoma inaitwa Ode hapa ambayo unasikiliza kwa background inaitwa Ode ya kwake Damiduro. So tumekuambia tuko na ndugu zangu ndani. Tunaanza kupiga story na Damiduro mwenye track bwana. Unajua jamaa bwana ni miongoni mwa watu ambao wanafanya muziki mzuri japo ndo nafasi hapewi, sema tukaona sio kesi pia kwa sababu haki za msanii ipo kwa ajili ya msanii mwenyewe. Wacha tuone tutabongane vipi na tuone vitu ambavyo mwacha anafanya. Nimekwambia niko na ndugu zangu bwana. Ndugu zangu sasa hivi nikitaka kusafiri bwana, unajua na enjoy sana pale ambapo nikifikiria tu swala bwana, kumbe kuna Emirates, basi lazima ni enjoy zaidi kwa sababu jamaa pia wanipa nguvu ya kutosha kuhakikisha kabisa kwamba mimi bwana siwezi kupata maambukizi ya COVID kama nikiamua tu kwenda UG pale, so nikiamua kwenda Dubai inakuwa ni mchongo mzuri sana. Mzee wangu ni aje?
Ah, fresh inakuwaje bro?
Kama kawa kwema.
Kama kwema.
Ode. Hivi tuanzie kwenye Ode au tuanzie kwenye Sodo?
Ah, tuanzie Ode.
Tuanzie Ode.
Maana ndio ametolea video sasa.
Ah, okay. Ngoma ambayo imetoa video ni Ode. Big time sana kwako mzee wangu. Video kafanya nani hiyo?
Kuna video kafanya jamaa fulani anaitwa Icon.
Icon.
Yeah, Icon.
Ah, okay, sawa. Mimi nataka tuanzie pale. Bwana juzi Mwana FA bwana alikuwa anaongea na watu bwana, mbunge wa Muheza huyo.
Yeah.
Kuna kesi yao moja ilikuwa inahusu sana ile kesi kuhusiana na kampuni moja hivi la simu baada ya kutumia ile ngoma yao soundtrack kwenye miito ya watu au vipi?
Yeah.
Na juzi kaibuka story bwana kwamba ndugu zetu wanatakiwa walipe zile shilingi bilioni 2.1 zile au vipi?
Yeah.
Ukiwa kama Damiduro msanii ambaye una track zako, unajua sometimes kampuni inaweza ikaingia ikatumia labda soundtrack kwenye miito ya simu za watu.
Yeah.
Kuna kitu gani ambacho ulijifunza baada ya ile kesi na mpaka sasa hivi ile kesi inavyoendelea?
Acha kujifunza hapo ni wewe msanii kujiwekea mikakati yako ambao kazi yako ikitumika kuna vigezo ambavyo wao inabidi wavifuate mpaka watumie kazi yako.
Okay.
Ya, kwa hiyo ni kuweka mikakati ili mtu au makampuni asitumie tu kazi yako kiholela pasipo kufuata hiyo mikakati yako ambayo ushajiwekea.
Oh yeah.
Hiyo nipo.
Naoma sana hiyo. Sema sasa mimi nataka nijue kitu kingine pia kutokea kwako.
Yeah.
Damiduro anazijua sheria zake kama msanii na vipi kashatimba pale BASATA kuonyesha kabisa bwana najua A to Z kuhusiana na muziki wangu, kwa sababu kulikuwa na matatizo shehe wangu alikutaka ni last week last year au ni mwaka huu?
Ah, ni mwaka jana mwishoni hivi.
Mwaka jana mwishoni.
Ya, mwishoni.
Sijajua ulifikia wapi na sijajua pia ilikuwaje, mlitatua tatua vipi?
Ah, mwisho wa siku yule jamaa alinifuata, aliniomba msamaha, lakini kuhusu masuala ya BASATA nimeanza kufuatilia nahisi wiki moja baada ya kuachia hii video.
Okay.
Ya, nimeanza kufuatilia masuala ya BASATA ili kuepusha hivyo vitu.
Okay. Kwa kuna ngoma yote ambayo imetoka kwamba da hii BASATA kule hata wanaisikia hii, wanaijua hii.
Ya, zipo.
Au sio?
Ya, sodo hiyo naijua.
Ah, Sodo BASATA inajulikana eh?
Ila bado tu ya.
Ah. Kuna project gani yako nyingine ambayo ulienda pale COSOTA ukaenda kuisajili kwamba bwana hii ni project ya kwangu mimi, hata kama kuna mtu atakuja atatukia ataifanya, lakini ya kwangu mimi ndio maana nakuja kuitia saini hapa.
Oh, zaidi ya sodo hamna.
Hamna. Unafikiri kwa nini wasanii wengi sana hawapendi kujisajili nini?
Ah, sidhani yani sijui ni kuhofia baadhi ya usumbufu sumbufu sijui, lakini maana masuala ya kwanza kufuatilia yanachukuaga muda kidogo.
Wasanii ni wavivu sana kujisajili na kusoma pia eh?
Ya, ya nahisi ni hicho kitu.
Hivyo nakubaliana na mimi kweli?
Watu wanakuwa wavivu.
Eh? Eti Ochu, wasanii ni wavivu sana kwenda kujisajili nini na kusoma mavitabu nini.
Yeah, yeah, ni kweli, ni kweli.
Hivi mfano nikikuuliza kwamba sasa hivi unafanya dance, si ndio?
Yes.
Na unafanya vizuri sana, big time sana kwako.
Yeah, asante sana.
Unazijua sheria zako au unajua serikali ilifanya juhudi gani kuhakikisha kabisa bwana Ochu kama dance anakuza ile sanaa yake au ile talent yake ambayo anayo mpaka kufikia mbali zaidi?
Kwanza kabisa ambacho nakifahamu mimi ni kwamba sisi kama wasanii tunatakiwa tujue kanuni na sheria za serikali kwamba inataka nini juu ya sanaa yetu. Si umeelewa eh?
Okay. Yeah.
Kwamba wewe ni msanii, ukishajijua wewe kwamba ni msanii na umewekeza katika sanaa, basi hakikisha kwamba unaenda kujisajili, basi serikali iweze kukutambua.
Ndio. Yeah.
Umeona?
Okay.
By the way kwamba kuna leo na kesho umetoa kazi yako, nani ataisimamia kazi yako?
Okay.
Serikali ndio itasimamia kazi yako endapo kama imepata matatizo au kitu fulani.
Oh.
Yeah.
Big time sana kwako bwana. Maelezo fulani hivi unique sana ambayo ni mazuri sana. Dami, sasa hivi ni ngoma ya ngapi na hizi ngoma zako vipi zote tuna mpango wa kusajili BASATA zote, BASATA wazijue au wanijue mimi kama msanii?
Ya, mpango upo, mpango upo. Maana ni kitu kikubwa kwa msanii. Ya, ni kitu kikubwa.
Sasa mwaka ndo unaisha ushe wangu.
Basi tuache kwanza mwaka uishe tuanze vizuri. Nahisi mwakani ya Januari nitafanya kila kitu.
Okay. Ah, okay, sawa.
Ya.
Kuna juzi nilikuwa na mshikaji wangu mmoja hivi bwana anaitwa Msili. Na kwa moja ya kitu ambacho wasanii wengi pia wanakwama, hawajui sheria zao, lakini pia hawajui sheria zao kibiashara zaidi. Wakati unaingia kwenye muziki ulilifikiria hilo?
Hapana, sikulifikiria.
Kwa nini sasa mzee yangu?
Maana kipindi mimi ambacho naanza nimefanya ngoma yangu ya kwanza ni kipindi ambacho sikuwaza, yani sikufikiria kwanza, yani sikuja ile official zaidi ya kwenye muziki.
Kwenye muziki, okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya tu ile, tuko na hana tunaenda studio, ngoma umeweka YouTube imeisha ya.
Imeenda hiyo.
Kwa hiyo mimi nilikuwa sijui haya maswala.
Kuna platform gani nyingine ambayo unaweka kazi zako huko na watu wanaona?
Mi kote Spotify, Deezer, kote.
Unaona unawekeza kiasi gani kwenye kutoa kazi zako na unazirudisha vipi hizo hela?
Ni kuhusu watu wanao stream. Maana sasa hivi muziki wa sasa hivi umekuwa sana online.
Okay.
Ya, kwa hiyo kadri watu jinsi wanavyo stream ndio hivyo. Mshahara wakistream wengi hela yako inarudi.
Oh yeah. Bwana, popote ambapo unasikiliza radio kupitia www.midundoradio.co.tz, unao nafasi ya kutuambia unasikiliza kutokea pande zipi kupitia ukurasa wetu wa Instagram tutumia Midundo Online Media, kupitia YouTube kule, lakini pia Instagram Midundo _online. Tucheki huko pia. Tuko live kupitia akaunti yetu ya YouTube Midundo Radio. So unaweza kutucheki pia hapo, so kadondosha comment yako. Maisha ikaendelea kufanya vile ambavyo inafanya. Lakini pia kama uko Uganda sasa hivi, unao nafasi ya kutumia ndege aina ya shirika ya Emirates kwa sababu inakuhakikishia usafiri wako popote ambapo unapoenda. Lakini kama uko Kenya pia vivyo hivyo, unaona nafasi ya kutumia shirika la ndege aina ya Emirates. Lakini pia kama uko Burundi na Rwanda, hebu tumia shirika la ndege aina ya Emirates kwa sababu pia utaweza kuwa na uhakika na safari zako. Lakini kama uko huko lakini unataka kufanya mikutano Tanzania, basi cheki na Sedea Tanzania kwa sababu wao wanakuambia kabisa hot seaters zinapatikana hapa. Unaweza kufanya kikao chako kifupi na ukaenjoy zaidi kwa sababu kuna free wifi, so kuna kahawa pia. Hivi vyote vinapatikana hapa hapa tu. So unaweza kacheki pia, alafu maisha kaendelea kufanya vile ambavyo inatakiwa ifanye. So wacha nikwambie kitu kimoja pia. Maisha ni mazuri, lakini pia hii ni haki za msanii. We Africana City, na ndio maana tuna sound kutokea Afrika Mashariki, sauti za wana Afrika Mashariki pia, kwa sababu sisi ni wawakilishi wako pia. Sasa sisi na utamaduni damu damu milele bwana. Ndio maana leo nipo ndugu zangu hapa. Dami, hebu tusikilize track yako ya Ode, yes?
Yeah. Yeah.
Ode au Unique, eh?
Unique. Yeah, unique.
Ah, okay, sawa.
Yeah, ni maandishi tu.
Naona nimeandika Ode nikajua ni Unique bwana.
Yeah.
Okay, sawa.
Ni
Wasikilizie afu then nitarudi hapo kuja kuendelea kupiga story na ndugu yetu hapa, lakini pia kumbuka tupo na Ochu, mmoja wa watu ambao wanafanya vizuri sana kwenye Dance for This Around. Sema kuna kidogo habari nzuri kwa wana dance wote ambao wanafanya dance kuhusiana na michuano ya Olympic. Hebu turudi baadaye kwanza. Hebu tuenjoy kusikiliza ngoma, nitarudi.
Nimechoka kuwa tilalila, nimekuwa mtu wa ibada. Nishapiga piga kamipila, sitaki tena sasa hivyo vimada. Yeah. Nipatie mpaka kwenye kiti, hey. Fulumtiti fiti kalikitige. Kila sehemu nikupige tiki, napataka pale kwenye tipwi tipwige. Kuna sehemu ambayo hufiki, hey. Nipe yote mimi nijizatitige. Na enjoy kukumiliki, yani pinduka pindua baby so unique girl. Shake it what you got, tell me what you want. Shake it what you got, tell me what you want. Mtoto mwepesi si kibonge wa chanku bebe, shambulizi ka Ronaldo vitan machete, Hispaniola despacito dancing mijete. I like huo mwanya wako kachocholo, ode shingo ndefu naona ditumolo, ode African queen dancing gololo, ode minawe kama Lucifer na Falao, ode nipatie mpaka kwenye kiti, hey. Fulumtiti fiti kalikitige kila sehemu nikupige tiki, napataka pale kwenye tipwi tipwige. Kuna sehemu ambayo hufiki, hey. Nipe yote mimi nijizatitige.
Na enjoy kukumiliki, yani pinduka pindua baby so unique girl. Shake it what you got, tell me what you want. Shake it what you got, tell me what you want. Huu mwanya wako kachocholo, shingo ndefu naona ditumolo, African queen singololo, minawe kama Lucifer na Falao. Mwanya wako kachocholo, shingo ndefu naona ditumolo, African queen singololo, minawe kama Lucifer na Falao. African queen singololo, minawe kama Lucifer na Falao, minawe kama.
Okay, Unique ndio ngoma ambayo wanaisikiliza for this time around. Anaitwa Damiduro. Moja ya watu ambao wanafanya vizuri sana, big time sana kwako mzee. Track yatengeneza nani?
Yeah. Tengeneza Star J.
Star J.
Yeah.
So, good sana. Naona umeachia ngoma mbili kwa wakati mmoja.
Yeah.
Kwa nini sasa hivi tumekuja na style hiyo?
Kutokana kwa mara ya kwanza nilikaa muda mrefu sana sijaachia ngoma. Yeah, kwa hiyo nilivyofanya Sodo niliachia.
Okay.
Niliachia kwanza Unique.
Oh.
Unique imekaa audio, baada ya mwezi hivi nikaja nikaachia Sodo.
Okay.
Kwa hiyo idea yangu nikiachia nani Sodo nifuate ni shoot Unique then nimalizie tena Sodo.
Okay.
Ndio maana nimeshoot saizi, yeah.
Sawa. Kwa ngoma ambayo iko na video sasa hivi pale YouTube yako ni Unique.
Ni Unique ndio ambayo nimeshoot.
Sawa. Kwa mtu akiingia YouTube sasa hivi anaandika
Anaandika tu Unique Damiduro.
Okay. E bana, Unique Damiduro, ingia pale YouTube pale. So unaweza kumcheki huyu jamaa pia ukaona kazi yake ambayo ameifanya. Big time sana kwake. Kazi nzuri sana. Then tuje kwenye Sodo. Sodo ilikuwa imetangulia, ilikuwa imefuata?
Sodo ndo imefuata saizi audio.
Okay.
Yeah.
Oh, Sodo imefuata na video yake bado.
Yeah. Video bado.
Oh.
Yeah.
Bado naona nafasi pia comment kupitia Instagram yetu, tunatumia midundo_online, lakini pia tucheki pia kupitia Facebook account yetu na Midundo Radio. Tuko live sasa hivi, so popote ambapo unakuwepo na time ya kutuambia pia chochote ambacho unacho na unatuambia unatusikiliza kutokea pande zipi, then kupitia www.midundoradio.co.tz, sauti za Afrika Mashariki. Unaweza kutucheki pia hapa. Dami, nataka nijue umefanya ngoma nyingi sana ukiwa peke yako peke yako.
Yeah.
Kuna siri yoyote au ndo mziki mimi najiamini, wache nitoke peke yangu afu wengine watafuata baadaye?
Hamna. Ila lengo langu lilikuwa kwanza watu wanisikie kwanza mimi, talent yangu ya sauti yangu ifike kidogo, then nifanye collaboration na mtu yote anafanya vizuri.
Okay. Bwana we. Kwa hiyo tunaongeza sauti bwana, angalia kule afu ongeza sauti kwamba lengo langu mimi nataka waangalie ndugu zako kule bwana.
Lengo langu ilikuwa ya lengo langu ni kwamba sauti yangu kwanza isikike, watu wanijue kwanza, then tufanye collaboration inshallah.
Okay.
Collaboration hiyo itanifikisha sehemu ambako mimi nataka.
Oh. Sawa. Najua kuna katika mipango yako ya collaboration kuna watu ambao umewaandika kabisa pale kwenye makaratasi ni kwamba sasa nikianza mipango hii kuna fulani fulani fulani.
Yeah.
Au ni kina nani hao?
Majina yao
Tuwajue kidogo au haturuhusiwi kuwajua mpaka wakubali kufanya collaboration zenyewe.
yoyote anayefanya vizuri kwa sasa hivi.
Okay.
Yeah, maana vijana ni wengi sana ambao wanafanya vizuri sasa, muziki unakuwa.
Inaweza kafikia time ambapo unahitaji kufanya collaboration na wao wanafanya vizuri hawafanyi vizuri tena. Tutawachukua tu hivyo hivyo.
Yeah, it's okay.
Eh?
Yeah, ni sawa. Maana tayari kuna ngoma zao kali nyuma, nafikiri zitakuwa zinawapa backup, zinawalinda.
Da.
Yeah.
Yaani jamaa una moyo. Yaani tutafanya vizuri hapo sema tutampa backup kwa sababu alifanya vizuri huko nyuma, kweli? Eh?
Ndio unajua, ndio maana sijataka kutaja majina ya watu. You know, yeah.
Okay. Kuna watu wanatoa sana sasa hivi wanakuambia ili uwe msanii mkubwa basi lazima angalau na album au EP.
Sijataka kutaja majina.
Sijui kwa upande wako uko vipi hiyo?
EP next year.
Next year.
Yeah.
Mapema kabisa hiyo.
Mapema sana.
Da, noma sana. Ngoma zako zote zipo kwenye channel yako au zipo kwenye channel za watu?
Zipo kwenye channel yangu zote.
Okay.
Zote.
Damiduro hiyo.
Damiduro.
Oh. Noma sana. Kuna kikubwa ambacho unacho cha kuambia Watanzania before tujaitambulisha Sodo?
Kikubwa ni kuendelea kusupport muziki wangu, maana ni mengi sana ambayo yanafuata.
Okay.
Yeah.
Kulikuwa tunayaona haya.
Ngoma ni nyingi. Yeah.
Anaitwa Damiduro bwana.
Mmoja wa washikaji ambao tupo nao leo hapa, tunapiga nao story. Nimekuanza kashare nami kupitia Instagram yangu natumia Swaiba Tanzania, lakini pia unaweza kashare na sisi kupitia Instagram yetu tunatumia midundo_online, lakini pia Facebook yetu tuko live for this around Midundo Radio. Tucheki huko pia. Mchongo unaweza mzuri sana popote ambapo unasikiliza. I told you kwamba niko na Ochu pia. Ochu, najua una usongo mkubwa sana wa kufikia zile level ambazo pengine wale madancers wa kimataifa wapo. Mipango yako ni ipi kuhusiana na serikali labda kutoa support kwa dancers, kwa sababu imeonekana kama ni kasekta fulani ambako watu wakatambui tambui sana, jako ndo kanapa ajira watu.
Ya, ni kweli ni kitu ambacho kipo na kimeonekana.
Okay.
Mi naweza kusema kwamba mimi kama mimi nina ndoto.
Yeah.
Nawezaje kuzifikia ndoto zangu? Basi ni pale ninapokuwa natumia zile juhudi zangu kupambania kile ninachokiamini.
Okay.
Umeona eh? Na ndoto zangu mimi ni kuja kuwa dancer mmoja mkubwa sana Tanzania na East Africa kwa ujumla.
Okay. Yeah.
Umeona? Lakini pia ukiachana na hiyo, pia ni dancer ambaye ninataka kupata mafanikio. Mafanikio gani? Nataka siku zinavyozidi kwenda ndoto zangu zije kutimia, nije nifungue chuo special kwa ajili ya dancers.
Yeah. Okay.
Kwa ajili ya dancers nitakuwa nafundisha mwenyewe dance class hizo.
Oh.
Umeona eh?
Yeah.
Yeah.
Bwana tupige makofi kidogo. Huyu jamaa bwana ana malengo makubwa. Sema harakati zote hizo inabidi tulikuwa tunazungumza yale yale. COSOTA pale vipi unapajua pale kwamba sasa hiyo idea inaweza inaanzia wewe, lakini watu wakasikiza radio sasa hivi wakaivamia hiyo wakapita nayo.
Ya ni kweli, ndio maana kwamba hata mwanzo ulivyoniuliza swali nikakujibu kwamba sisi ni wasanii na kama ukishajitambua ni msanii, endapo utakapopata idea ya kitu chochote kile ambacho kinahusiana na sanaa, basi fuata taratibu na kanuni za serikali inavyotaka.
Yeah. Okay. Okay.
Naam, kwa hiyo kama hii ni wazo langu au ni idea yangu ambayo ninayo kichwani mwangu, basi nitaifanyia kazi kuhakikisha kwamba naifikisha sehemu salama.
Yeah. Okay.
Yeah.
Bwana, sera ya utamaduni bwana, nikumbushe kidogo hapo. Kuna sera ya utamaduni baada ya mwaka 1961 na maisha baada ya uhuru au vipi? Sera ya utamaduni, serikali ilifanya vitu gani? Kwa haraka haraka tu. Bwana, serikali ilianzisha utamaduni kabla ya kupata uhuru mwaka 1961. Of course sekta ya utamaduni katika mfumo wa serikali sasa. Tumepata uhuru tu mwaka 1961, serikali ilianzisha jitihada za kujenga taifa ambamo watu wake wangejumuishwa humo kuwa kitu kimoja. Kwa kutambua umuhimu wa utamaduni katika jitihada hizi za serikali, kwa mara ya kwanza kabisa iliundwa Wizara ya Utamaduni wa Taifa na Vijana. Bwana wasanii tuko humo kusimamia masuala ya utamaduni mwaka 1962. Baada ya hapo utamaduni uliendelea kushughulikiwa chini ya wizara mbalimbali kama ifuatavyo. Of course, Wizara ya Utamaduni ya wa Taifa na Vijana, Ofisi ya Rais, Wizara ya Tawala za Mikoa na Maendeleo Vijijini, Wizara ya Elimu ya Taifa, Wizara ya Utamaduni wa Taifa na Vijana, Wizara ya Utamaduni, Wizara ya Habari na Utamaduni, Ofisi ya Waziri Mkuu, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Utamaduni, Vijana na Michezo, Wizara ya Kazi, Utamaduni na Ustawi wa Jamii, lakini Wizara ya Elimu na Utamaduni pia. Ndugu yangu inabidi vijue hivyo kwa sababu una ndoto kubwa au vipi?
Yeah, of course.
Sasa mimi nataka nijue kitu kingine bwana.
Yeah.
Mpaka sasa hivi katika ile level ambayo umejipangia kwamba mimi ni msanii, bahati nzuri kidogo unajua sheria zako, umefikia sehemu gani? Ni asilimia ngapi kwamba kuelekea kwenye mafanikio mimi niko sehemu hii?
Ya, nikisema katika kuelekea katika mafanikio, basi katika zile 100% mi naweza nikajipa mpaka sasa hivi 80.
Okay.
Nikiwa namaanisha bado asilimia 20 tu kufikia malengo.
20 tu. Big time sana kwako. Big time sana kwako.
Ya, sasa na niweze tu kuambia ndugu zangu ambao wananisapoti. Kwanza kabisa nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa watu ambao wananizunguka.
Yeah.
My brother Omi 4K ni brother wangu ambaye yuko South Africa.
Okay.
Yupo mbali lakini nauona mchango wake.
Oh yeah. Okay.
Bila kumsahau my brother Mose Iyobo, bila kumsahau Chino Kid, Baba TJ Wasafi.
Oh. Okay.
Au sio?
Oh.
Hao wote ni watu ambao wananizunguka. Umeona eh? Wananipa msaada mkubwa sana katika kipaji changu mpaka level hii niliyofikia.
Okay.
Nawashukuru sana. Sina cha kuwalipa ila Mungu atawalipa.
Huko South Africa tucheke kupitia www.midundoradio.co.tz. Zika mchongo zaidi pia. Popote ambapo unakuwepo pia tucheke kwa jina hilo hapo, afu inakuwa ni mzuka zaidi, lakini pia tunashare na wewe kupitia Insta live yetu, lakini pia tunashare na kupitia YouTube channel yetu Midundo Online Media.
Tutachokifanya hapa na hii exclusive interview na washikaji zangu hao wote tutakuwekea kule kwenye channel yetu ya Midundo Radio. So kikubwa dondoka pale YouTube channel yetu Midundo Online Media, alafu utakuta yote yanaongeleka hapa yanapatikana huko pia. Bwana, michuano ya Olympic duniani, unajua kabisa ukitoka michuano mingine ni michuano mikongwe zaidi duniani, michuano ya Olympic. Break dance imeruhusiwa sasa hivi kuwa mchezo rasmi kwenye michuano ya Olympic. How do you feel baada ya kusikia taarifa?
Mimi nimepokea vizuri. Kwanza nimefurahi kwa sababu wameweza kuruhusu kitu ambacho nakipenda katika nafsi yangu.
Okay.
Umeona? Mimi nawaombea kwa sababu dance siko peke yangu. Tuko wengi. Kama itatokea nafasi basi twende tukashiriki, hata kama sio mimi au yoyote ambaye anaweza kwenda kushiriki na kwenda kuiwakilisha nchi yetu ya Tanzania, basi tutamsapoti kwa namna moja ama nyingine.
Yeah. Okay.
Yeah.
Inabidi tujue sasa tushinde shinde sana pale wizarani pale, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa sababu si ndio fursa ziko
Yani kweli.
Wanakurudisha tena.
pale.
Yani kweli.
Mimi nakukumbusha tena kwamba fursa ziko pale.
Yani kweli.
Ili uweze kwenda Olympic basi lazima wale jamaa wajue pale, kwa sababu zile nafasi za Olympic zinakuja tokea pale.
Yeah.
Hata msanii pia kwenda kuperform nini majukwaa mbalimbali lazima ushinde sana pale.
Yeah.
Ukishinda pale nini najua kila kitu kitaenda sawa au vipi? Ni ngoma gani ambazo umezifanya ambazo mpaka sasa umeonekana au kidance na issue kama hizo hapo ili Watanzania wajue pia?
Ngoma nimedance ngoma tofauti tofauti.
Okay.
Nimedance ngoma na msanii Tina, nimedance ngoma kama mbili na nyingine ipo mbioni na msanii Lisa.
Okay.
Nimedance ngoma na kuna project moja ambayo itatoka hivi soon kutoka lebo ya Free Nation ya kwa mzee Baba Neo Mitego.
Oh. Neo Mitego.
Ya.
Okay.
Ya, kwa hiyo pia tuombe Mungu inshallah kwa Rose ikiwa hai, huenda kuna lebo nikapata kusainishwa. Siwezi kusema lebo gani, si unajua wanga ni wengi. Yeah.
Juzi nilikuwa nimeposti mjengo wa WCB.
Na ndo maana nikasema kwamba tuombe Mwenyezi Mungu inshallah Rose ikiwa hai, huenda nikapata kusainishwa katika lebo mbili kati ya hizi.
Nafasi.
Siwezi kusema ni lebo gani, ila kikubwa tu ni dua.
Okay. Lakini tuliona umeposti mjengo ule wa WCB pale.
Ule ni mjengo tu, hata unaweza kuposti.
Ni Rebo Record pale watu wanafanya, lakini pale tunaona watu wanafanya vitu vingi sana. Ukaribu wako na Angel Nyigu sasa hivi naona umekuwa mkubwa sana mzee wangu.
Yeah.
Angel anafanya dance class. Of course kila Jumamosi kama sikusei.
Yeah, no, kila Ijumaa ya kuanzia saa 5 kamili mpaka saa 8.
Kila Ijumaa eh? Okay.
Yes.
Kuna kipindi nilikuwa naona watu wako pia mnafanya hizo mambo, ilishia wapi na tusijaona tena ukiendelea kuposti?
Yeah. Angel kama Angel naweza nikamzungumzia niseme kwamba ni dada wa kitofauti sana.
Okay.
Niseme kwamba ni dada mpambanaji, dada ambaye anaijua sanaa na anajua nini anafanya kwa wakati gani.
Yeah.
Umeona eh?
Okay.
Naweza nikasema kwamba ni mwanadada ambaye nimshukuru pia. Umeona, Angel nampenda sana, nampenda sana. Ni dada ambaye naweza nikasema kwamba amenitoa kwa namna moja ama nyingine kunitambulisha kwa watu.
Okay.
This time since day one nakutana naye Angel Nyigu ni dada ambaye alinipokea vizuri, lakini pia ameni appreciate, amenipa confidence mbele ya watu na kunionyesha kwamba Ochu fanya hivi, acha hichi. Amenielekeza vitu vingi sana mpaka leo hii nimefikia hapa.
Okay.
Lakini pia amenipa mbinu nyingi juu ya dance class. Mimi dance class nafanya, lakini nilijaribu kufanya, sikuwa official. Umeona, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwaka huu nilikuwa nimepanga kabla ya mwaka huu kuisha, nilitaka kufanya uzinduzi wangu wa dance class yangu ambayo itakuwa ni official.
Okay.
Umeona, lakini kwa uwezo wa Mungu haikuweza kufanikiwa, ila mipango nimepanga mpaka mwezi wa kwanza mwanzoni au wa pili mwakani nitafanya uzinduzi wa dance class yangu binafsi ambayo nitahakikisha kwamba zinawafikia watu wote, na pia miongoni mwa hiyo dance class natarajia kwamba my brother Mose Iyobo so aje kufanya uzinduzi hiyo inshallah, tuombe Mwenyezi Mungu roho ziwe hai.
Okay. Oh yeah.
Yeah.
Bwana, makofi tafadhali kwa Angel Nyigu bwana, anaonekana kafanya vitu vingi sana kwa huyu jamaa. Na kaongea kwa hisia sana au vipi?
Nampenda sana yule dada.
Big time sana kwako. Angel Nyigu bwana, popote ulipo, big time sana kwako bwana. Ochu nakwambia bwana, of course amefanya vitu vingi sana.
Appreciate my sister, appreciate.
Kuna connection yote ya wasanii wa nje ambao umeipata kuhusiana na kwenye video zao?
Connection ya kuna baadhi ya wasanii wanakuwa wananicheck nikiwa namaanisha kwamba wanapenda kile ninachokifanya. Msanii wa kwanza ni msanii Innoss'B. Yule ya Inos ya yule nakumbuka nilichezaga nyimbo ya naniliu ya nini ya Yope ya alomshirikisha Diamond Platnumz.
Okay, Inos, yo. Tukia Kongo hiyo. Okay. Oh yeah.
Ya ile ni nyimbo ambayo nilicheza kama dance clip tu, umeona, ambayo ni dance clip. So niliposti, alipenda. So alipenda na hakuacha tu kucomment kwenye page, no, alinifuata moja kwa moja DM, umeona, akaniambia kwamba ame appreciate kile nilichokifanya.
Mm. Okay.
Lakini pia ukiachana na huyu kuna Chris Beats. Chris Beats
Oh.
ni mwanamuziki ambaye alifanya collaboration na Diamond Platnumz kwenye nyimbo ya Abi.
Okay.
Ya, kwa hiyo hiyo pia nilifanya dance clip, ali appreciate pia naye akaona kwamba nimefanya nini. So kikubwa tu ni kuombeana Mwenyezi Mungu, tuombe dua, huenda tukaja tukafanya kazi mpaka nje ya nchi tukatoboa.
Sawa.
Yeah.
Kikubwa sana hicho. Uhai ndo kikubwa sana. Sema Emirates ya sawa kwa sababu atakusafirisha kwenda huko ambako unatakiwa uende nje ya nchi huko.
Yeah, inshallah.
Mimi nataka niulize maswali mawili ya mwisho.
Yeah.
Zamani dance kidogo watu walikuwa hawajaelewa kidogo sheria. Unajua labda maybe ni uhuni uhuni tu vijana wanachukuana huko wanaenda kufanya kwao huko. Ile image ambayo ilikuwa inaonekana kwenye familia yako kwamba dance ni kitu fulani, familia yako ilikuwa inachukuliaje na
Nisiwe muongo, kusema ukweli ndio mpenzi wa Mungu.
mm.
Since day one, siku ya kwanza kabisa nafanya. Kwanza mimi hivi vitu nilikuwa nafanya kishule shule.
Okay.
Umenielewa? Nilikuwa navifanya kishule shule.
Mm.
Bibi yangu na babu yangu mimi ndo nimeishi nao.
Ah, okay.
Nimeishi nao miaka mingi kuanzia niko chekechea mpaka nimemaliza la saba mpaka form 4.
Mm.
Sijui umenielewa?
Yeah.
Lakini baba na mama nilikuwa naishi nao nikiwa namaanisha kwamba nilikuwa ni ile likizo tu, kwa sababu baada ya kumaliza darasa saba nilifanikiwa kwenda boarding.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo nikaa naishi boarding. Kwa ile likizo ndo naenda tu kuwasalimu wazazi na kurudi. Sasa kule shule ndo nilikuwa nafanya hivi vitu.
Mm.
Umeona?
Okay.
Nilikuwa nafanya lakini nilikuwa sifanyi official. Baada, kwa sababu unajua ukiwa shule kuna vitu vingi vinakubana.
Yeah.
Umeona? Vitu vingi sana vinakubana ikiwemo masomo. Umeona?
Mm.
Sasa
Lakini shule pia ndio sehemu ya kufanya hivyo hivyo vitu pia vinavyokubana hivi.
ya. Sasa nakumbuka 2016 mama ndo anakuja kwenye graduation yangu.
Mm.
Mimi nimemaliza pale Tanga Technical Secondary School ya Tanga pale.
Ah, okay.
Mama anakuja kwenye graduation yangu, anakuja pale, alikuwa hajui chochote kinachoendelea.
Oh.
Sasa kuna yule wakati wa kuperform pale stejini kuonyesha burudani zinazoendelea.
Mm. Ndio.
Ananiona mwanaye mimi nikiwa nafanya mautundutundu yangu, si unajua tena.
Oho.
The first time ndo ananiona, ni si unajua.
Mm.
Alishangaa kwamba udogo, lakini bibi na babu walikuwa wanaelewa kwa sababu bibi na babu nimeishi nao.
Okay.
Nimeishi nao muda mrefu sana. Umeona?
Oh yeah.
Kwa hiyo alivyoniona, so alipenda, umeona, kwa sababu aliona ni kipaji, afu aliona siku ile ni siku ya furaha.
Mm.
Umeona?
Okay.
Lakini katika nafsi yangu nilishajiwekea kwamba nataka nifike mbali. Umeona? Na mimi nina imani kubwa sana kwamba kipaji kinatoa kama ukikitilia maanani.
Yeah.
Amini kwamba, umeona kwamba after pale nilipomaliza form 4 nikaja maisha ya nyumbani nyumbani, sasa ndo nikaanza kufight kwamba nikaenda nikasema kwamba mimi sasa naingia kwenye sanaa mazima.
Mm. Ah, okay.
Si umeelewa brother?
Yeah.
Yaani ukahuniambii kitu, unajua dance ipo kwenye damu.
Yeah.
Umeelewa? Sasa nafanyaje kukutana na watu ili waweze kunisaidia? Unajua support ni nzuri sana. Umeona, uwezo ukatoka tu ile mwenyewe.
Mm.
Nilikuja Dar es Salaam pale Magomeni pale kuna chuo kimoja kinaitwa Mega Arts Group.
Okay. Oh.
Ile Mega Arts Group ni kama chuo kinafundisha sanaa, lakini inafundisha sanaa ya uigizaji.
Okay. Uh-huh.
Mimi nilianza pale, lakini hawakujua talent yangu kubwa ni nini.
Okay.
Napita mule kwa malengo, nilikuwa namaanisha kwamba acha nipite, lakini lengo langu nije kufika sehemu fulani.
Yes.
Umeona?
Mm.
Nilipotoka pale, lakini ile Mega Arts Group ilikuwepo na inasimamiwa na Christian Mhenga, ni director mkubwa sana hapa Tanzania ambaye hata kwenye tuzo za sinema zetu anaenda kuzitoa zile tuzo.
Ndio. Ndio. Yes.
Umeona? After pale mimi nikaona mbona hapa sisogei, kwa sababu pale wanafanya uigizaji.
Mm. Mimi nafanya dance.
Uigizaji mimi sio talent yangu, umeona?
Ndio.
Japokuwa tu nilikuwa napita nifanyaje?
Mm.
Yaani mara ya kwanza naenda kufanya kile kitu nilikuwa yani siwezi, lakini nikatoka pale. Kuna mwenzangu mmoja, kuna rafiki yangu mmoja ambaye ni rafiki yangu mkubwa sana, hata sasa hivi ndo ambaye nafanya naye hizi kazi, anaitwa Rich Msauzi.
Okay.
Yeah.
Oh.
Huyo Rich Msauzi akaniambia, mwanangu, mbona kuna crew nyingine ambayo inahusika na mambo ya vipaji vya aina vyote.
Mm. Okay.
Nikamwambia wewe unasemaje? Akaniambia eh. Nikamwambia basi baridi. Sasa Nitafanyaje kutoka Mega Arts Group kwenda GIG Crew? Hiyo GIG ni kundi nalo ambalo ndo nani. Sasa pale Mega nikamwambia bwana mimi naenda masomoni.
Okay. Sehemu nyingine sasa hapo.
Lakini sasa nawaambia naenda masomoni, nikiwa namaanisha kwamba naenda masomoni kusoma masomo sasa ya kawaida.
Ah, okay.
Nadanganya, ili mradi nitoke pale kwa sababu nilikuwa sina sababu nyingine ya kufanya.
Oh.
Nikabidi nifanye vile, nikaenda nikapata bahati ya kukutana na director mwingine anaitwa Pasco Chalamila.
Okay.
Huyo naye niweze kusema kwamba Pasco Chalamila ni director ambaye naweza kusema namshukuru sana. Sasa huko nilipofika ndo nikapata sasa namna ya uigizaji vizuri. Umeelewa? Sasa huko after pale nimefika tu kwenye ile crew nikapata bahati ya kupewa top leader wa dancers.
Oh.
Yaani nikawa kiongozi wa, yaani nikawa leader kwenye crew ya dancers.
Okay. Ndio.
Umeona? Tulifanya show tofauti tofauti, japokuwa Mungu bwana, si unajua huwezi jua, lakini ile crew haikuwa nani, yani ilikuja ikasambaratika.
Okay.
Umeona? Nikasema okay, sikukata tamaa. Nikasema mimi kama mimi nitapigana, mimi kama mimi na nitasimama mimi kama mimi.
Kama mimi, okay.
Kikubwa tu ni muamini nani?
Mungu.
Mwenyezi Mungu. Kweli bwana, sikukata tamaa, nikaanza kupigana. Pigana. After pale ndo nikaanza kujuana na Angel Nyigu. Angel Nyigu, ya nikaanza kujuana na kina Lisa, nikaanza kujuana na kina Nei, nikaanza kujuana na kina Dulla Makabila.
Okay.
Umeona hivyo, lakini nasimama mimi kama mimi.
Wewe.
Ya, mimi nilikuwa nafanya dance class. Dance class nilikuwa nafanya lakini sikuwa official.
Okay.
Nilikuwa nishafanya dance class Tanga, ya. Na nawaahidi kuwa funga mwaka ya mwaka huu. Jamani, narudia tena, funga mwaka ya mwaka huu.
Ndio.
Funga mwaka ya mwaka huu wanangu wa Tanga. Hiyo inaitwa Dance Class with Ochu Platnumz.
Okay.
Nakuja Tanga Town, Tanga Korogwe Town pale. Nakuja kufundisha dance class ya kibabe kabisa. I say hiyo ni kiingilio itakuwa ni shilingi 3000 kwa single, lakini double itakuwa ni shilingi 5000.
Oh yeah.
Ya. Nitaiweka official hiyo jamani.
Okay.
Kikubwa tu mpitie kwenye page yangu ya Ochu Official TZ pale Instagram, ila usisahau kunifollow ili kujipatia updates tofauti tofauti. Ya, jamani narudia tena, Tanga kitanuka.
Okay.
Nasema tena kitanuka.
Sawa, Tanga kitanuka bwana, big time sana kwa Ochu bwana.
Ya.
Time yetu tunakimbia sana. Bwana Dami mwenzako katangaza Tanga kitanuka. Sasa sijui Dami mwisho wa mwaka au sijui inakuwaje.
Ah, mwisho wa mwaka.
Show hazijatokea nini?
Mwisho wa mwaka.
Kule Mbeya nini aturudi tukasalimie kidogo na sisi.
Aha, baba kumbe ushataja. Yaani sasa niendelee. Mwisho wa mwaka lazima turudi kidogo.
Eh? Ah.
Tukakichafue nyumbani.
Okay.
Yeah, bado.
E bana, tulikuwa live kabisa kupitia Facebook yetu ya Midundo Radio. Popote ambapo nakuwepo pia unaweza ukaisikiliza pia kupitia www.midundoradio.co.tz. Sisi ni sauti za Afrika Mashariki. So tunarondi kokote ambako unatusikiliza pia uko Kenya, uko Rwanda, uko Burundi, pia sauti ni ya kwako hiyo unaisikilizia kupitia hapa hapa Midundo Radio. Ochu, una cha kumalizia?
Mimi cha kumalizia kwamba niweke wazi. Niweke wazi kwamba sasa hivi nina dancers wangu ambao nawamiliki.
Okay.
Umeona? Mkoani Tanga nina dancers wangu ambao nawamiliki, lakini pia hapa Dar es Salaam na dancers wangu ambao nawamiliki.
Kosa pekee uliolifanya ni kutokuja na dancers unaowamiliki hapa kwenye interview ili tuwaone.
No, nilitaka kuja nao ila kutokana na nje, yani mambo ambayo yameingiliana nje ya ratiba hii.
Okay.
So kuna mambo mawili matatu yameingiliana, hawakuweza kufika. Mimi naamini siku nyingine nitakuja nao, yeah, next time.
Next time, yeah, next time pia watadondoka hapa pia.
Lakini kwamba mkae mkijua kwamba ni crew ambayo inafanya vizuri sana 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 kwa sasa, umeona? Lakini niweze kuambia tu, naombeni support yenu, support yenu ndio itanifanya mimi niweze kufika pale ninapopahitaji. Please and please, naombeni sana.
Oh yeah. Instagram anapatikana jina gani?
Instagram mimi kama mimi natumia Ochu Official TZ, na hiyo akaunti ndo naiendesha mimi mwenyewe.
Okay.
Hiyo akaunti ndo inatumika kwenye ajili ya crew yangu, umeona?
Okay.
Yeah, kwa hiyo
Damidulo, twende bwana Instagram yako bwana.
Damidulo official, Damidulo.
Damidulo official.
Yeah.
Facebook, YouTube huko nini?
Ah, Facebook wauni wamepita nayo mzee wangu.
Ah, kule Twitter kule, Ushuani kule.
Yeah, lakini Twitter Damidulo official. Twitter Damidulo official.
Ah, Damidulo official.
Yeah.
E bwana Ochu, Facebook pale mzee wangu vipi?
yeah. Facebook bwana, I say natumia Athman Bendera Sayari.
Mbona majina tofauti? Huoni kama brand kidogo inaweza kashuka hiyo shehe wangu?
Ya, ni kweli na hiyo kitu nataka niifanyie marekebisho hivi karibuni, kwa sababu ni kweli, kwa sababu huwezi kutumia Instagram Ochu afu ukatumia Athmani.
Okay.
Japokuwa ndio kuna wale watu ambao tunafahamiana najua kwa sababu ndio jina lake, ila mimi jina langu la sanaa, jina langu jamani ambalo kabisa kabisa mimi la kuzaliwa ni Athmani.
Okay.
Lakini jina langu la sanaa na ndio jina ambalo la kutafuta ugali ni Ochu.
La kutafuta ugali hilo. Yeah.
Unaona? Hilo jina tena, hilo jina niseme imefika stage sasa hivi mpaka nyumbani sasa wale wazazi ambao wameniita ile jina ananiita sasa Ochu.
Wamekuzaa, yeah.
Yaani la Athmani limepotea katika familia.
Okay.
Shakufa.
Bwana noma hiyo. Pale YouTube najua pia kuna zile video zetu zinachachia
Sanaa ya nguvu.
Yes.
tunaziweka pale. Tunatumia jina gani pale?
Ochu Smart.
Okay.
Yeah.
Sasa Ochu Smart, Ochu Official, Athman.
Yeah,
Mzee wangu Ushwani kule Twitter.
ndo Twitter sina account jamani.
Okay.
Twitter sina account, ila nasema kwamba hivi karibuni nitafanya marekebisho ya akaunti zangu kwenye majina. So jina langu kabisa kabisa ambalo nataka nilitumie ni Ochu Official TZ. Ya Ochu Mtumbadi, ingawa wanapenda kuniita Vibe Dancers.
Oh.
Vibe Dancer. Yeah.
E bwana, noma sana. Huyu jamaa anaitwa Ochu, lakini pia big time sana kwake Ochu, tumepiga naye story mingi sana. Nimekuambia kila ambacho kilifanyika hapa pale YouTube kupitia akaunti yetu ya Midundo Online Media, utakikuta pale, tutakuwekea pale vizuri sana. By the way, kwamba tulikuwa na Damiduro pia, tumepiga naye story mingi sana pia.
Yeah.
So au jamaa naye pia vitu vyake vyote vikuta pale, lakini pia asante sana kwa jamaa pia Instagram zao wamekwambia hapo. So sisi tunashukuru sana Emirates, tunashukuru sana Sidea Tanzania, tunashukuru sana pia ndugu zangu sana Biz sana Poto pia hao watakuwa wanashika mikono siku ya saa 1:30. Mimi ni Tanzania kupitia Instagram yangu, lakini pia kupitia Midundo Radio online kupitia pale Instagram, unaweza kucheki pia midundo_online, lakini pia Midundo Online Media kupitia YouTube pia subscribe wa kwanza pia kupata kila ambacho nakifanya. So Facebook tulikuwa live kabisa kupitia Midundo Radio, unaweza kucheki pia, lakini pia usikose kusikiliza bwana kupitia sehemu yote ambayo unakuwepo kupitia www.midundoradio.co.tz. Nitakuwekea pale YouTube bwana na Instagram clip ambayo jamaa inabidi tuonyeshe uwezo wake ya kucheza, kwa sababu maisha ndio vile ambavyo inafanya. Nataka kuenjoy, lakini pia kikubwa usiache kusikiliza Afrofusion kupitia Midundo Radio.
Wanna see your nyashi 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 nyashi. Dulo ah, bad girl. Wanna see your nyashi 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 nyashi.
Sanjay Ryan.
Sepetu sepetu, hakuna aibu. Benki ya kati teko shota vunje vibubu. Mobeto mobeto, ebkunu matempo. Mi deto koma geto woni na deto. Sanchoka ni msala, hakuna kulala. Kimkamatia kisakara utacha mshara. Wanangu pakara, moshi wa sigara. Mfukoni vumbi la Kongo na maviagra. Twe twe geuka chezesha hizo nyama. Ni burudani mtoto mzuri ukinama. Na nifanya mwili wote unazizima. Oh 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 oh. Wetaleta mimi na tumeshapania. Kitugusa bodyguard wanakuvamia. Kamata demo sije chokwa kakubambia. Oh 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 oh. Sodo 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 sodo. Oh, bad girl. Wanna see your nyashi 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 nyashi.
What is this? Kuna sound unajua kina.
Dulo ah, bad girl. Wanna see your nyashi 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 nyashi.
Sanjay Ryan.
Sepetu sepetu, hakuna aibu. Benki ya kati teko shota vunje vibubu. Mobeto mobeto, ebkunu matempo. Mi deto koma geto woni na deto. Sanchoka ni msala, hakuna kulala.